Karibu ni kujuzi yaliyojiri katika magazeti Jumamosi hii ya leo ya tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka 2020, na moja kwa moja nikianza na gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu lenye limeandika Chadema ya waweka wabunge wake karantini, Mbowe atoa ushauri mwingine mzito kwa spika. Habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Tanzania Daima sauti ya watu. Nenda Balozi Mahiga ni pigo lingine kubwa kwa taifa. JPM wabunge wamlilia, taasisi za kimataifa mabalozi watuma salam. Ukurasa wa 5 utapata habari kwa undani zaidi. Babu miaka 70 matatani kwa kuiba mke wa mtu ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Tanzania Daima sauti ya watu. Asasi yakabidhi mtambo wa kutakasa mwili imeandika hivi pia ukurasa wa 3 utapata habari kwa undani zaidi. Waziri aendesha kikao na mtoto mgongoni, ukurasa wa 17 utapata habari kwa undani zaidi. Mbwana Samatta awapongeza madaktari wauguzi wa korona, ukurasa wa 24 utapata habari hii kwa undani zaidi. Mahakama kuandaa utaratibu kumwaga Jaji Ramadhani, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 2. Sugu ashangazwa virusi vya korona kuchukuliwa kawaida, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Tanzania Daima sauti ya watu. Gazeti la Mwananchi lenyewe limeandika wamlilia Mahiga mwaka 1945 mpaka mwaka 2020. Dr. Mahiga amefariki akiwa katika makazi yake Dodoma. Wabunge wa Chadema wakimbia korona bungeni, wajitia karantini. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 5 katika gazeti hili la Mwananchi. Ndoto ya Jaji Agustino Ramadhani yatimia kipindi cha COVID-19 ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3. Tukta yaweka kiporo madai kwa serikali, ukurasa wa 2 utapata habari kwa undani zaidi katika gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe limeandika JPM, korona isiwe sababu ya wafanyakazi kunyanyaswa, asisitiza atasimamia maslahi yao, agusia balaa la korona. Ukurasa wa 2 utapata habari kwa undani zaidi. Wabunge wa Chadema wakimbia bunge, ukurasa wa 2 utapata habari hii kwa undani zaidi. Rais Magufuli mabalozi wamlilia Waziri Mahiga ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 2. Mapumziko korona yainufaisha Ndanda imeandika hivi ukurasa wa 23 katika gazeti hili la Nipashe. Gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu lenyewe limeandika dunia yamlilia Balozi Mahiga, Rais Magufuli, Umoja wa Mataifa, balozi za Canada, Sweden, Ufaransa, China wasikitishwa na kifo chake, wapinzani wa msifu kwa wema, kutojikweza, wasema alikuwa tofauti na wengine. Ukurasa wa 3 utapata habari kwa undani zaidi. Magufuli wafanyakazi pigeni kazi msitishwe na korona, ukurasa wa 2 utapata habari kwa undani zaidi. Wabunge wa Chadema wajiweka karantini siku 14, imeandika hivi gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu katika ukurasa wake wa 2 utapata habari kwa undani zaidi. Gazeti la Habari Leo lenye limeandika JPM msitumie korona kunyanyasa watumishi, serikali yaja na unafuu wa kodi, Mahiga ni kilio kila kona, mwalimu mbaroni kwa kumfungia ndani mke kwa minyororo. Habari zaidi ukurasa wa 7. Gazeti la Jamvi la Habari lenye limeandika serikali yakemea televisheni Kenya kupotosha kuhusu korona, msitumie korona kigezo kunyanyasa wafanyakazi. Imeandika hivi pia gazeti la Jamvi la Habari. Kwaheri mwanadiplomasia usiye na majivuno. Habari zaidi ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Gazeti la Uhuru lenye limeandika mshtuko kifo cha Balozi Mahiga, JPM azungumzia usimamizi maslahi ya wafanyakazi, Hamisa Mobetto atoa ujumbe special. Imeandika hivi pia gazeti la Uhuru ukweli daima. Gazeti la Mwanaspoti lenye limeandika kisa kizima ajibu kusotea benchi, ukurasa wa 2 utapata habari kwa undani zaidi. Yanga yafanya balaa Kongo, Simba wataka kombe lao TFF, mambo mazito bado huko EPL. Ni gazeti la Mwanaspoti limeweza kuandika hivyo. Gazeti la Mwanaspoti linanifikisha tamati kwenye usomaji wa magazeti na Uhondo magazetini. Jina langu naitwa Fadhili Komba.